Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja Mataifa. Mkutano wa Umoja wa Mataifa kuhusu hali ya wanawake ukiendelea hapa Umoja wa Mataifa ukimulika teknolojia na nafasi ya kuwakomboa wanawake. Mshiriki kutoka Tanzania atoa ushuhuda ya kwamba mambo sasa yanabadilika.
Huyo mtoto ameweza kupata alama ya kwanza, division 1, Daraja la kwanza kutoka kwa mama ambaye amesaidiwa kutoka kwenye teknolojia ya Sheria Kiganjani ya ubunifu, akapata elimu, akapata kujua kwamba kumbe naweza nikapata ardhi ya kwangu mimi mwenyewe.
Daraja la kwanza.
Na leo katika mashinani tunasalia hapa hapa makao makuu ya Umoja Mataifa kusikia aina mpya ya umasikini unaozidi kuengua wanawake kwenye fursa za kujikomboa. Karibu. Naam, ni Jumanne ya tarehe 7 ya mwezi Machi mwaka 2023. Jina langu ni Flora Nducha nikikukaribisha tuwe sote katika habari za UN, ambapo hii leo ni siku ya pili ya mkutano wa 67 wa kamisheni ya hali ya wanawake duniani CSW na unaofanyika hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, ambapo leo ni mada kwa kina na tunasalia hapa hapa kusikia mbunifu wa teknolojia ya kusaidia wanawake wa pembezoni kupata haki zao hususan za ardhi. Lakini kwanza tupate habari kwa ufupi. Leo hii msomaji ni Lea Mushi.
Habari kwa ufupi. Shirika la Umoja wa Mataifa la utabiri wa hali ya hewa WMO limetoa onyo la mvua kubwa katika saa 36 zijazo kusini mwa Madagaskar, wakati kimbunga Freddy kinachoondoka nchini humo kuelekea nchini Msumbiji. WMO ameeleza kimbunga hicho kinaweza kutokea kama cha kitropiki mwishoni mwa wiki. Hata hivyo, utabiri huo hauna uhakika sana wa kuweza kubainisha muda na maeneo yatakayoathirika zaidi. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR na wadau wake 116 wametoa ombi la dola milioni 876 ili waweze kuwasaidia wakimbizi wa Rohingya pamoja na jamii za Bangladesh zilizowakaribisha wakimbizi hao. Ikiwa ni miezi 6 tangu wakimbizi wa Rohingya kuingia nchini Bangladesh wakikimbia ghasia nchini Myanmar, UNHCR imeeleza kuwa fedha hizo zitawasaidia watu milioni 1.47, wengi wao wakiwa wanawake na watoto ambao kila siku wanaamka katika ukungu mbaya wa kutokuwa na uhakika juu ya mustakabali wao. Na tume ya Umoja wa Mataifa ya haki za binadamu nchini Sudani Kusini imetoa ripoti yake hii leo na kueleza kuwa kutokujali ni kichocheo kikubwa cha mgogoro wa haki za binadamu nchini Sudani Kusini ambao umeendelea kusababisha kiwewe na mateso makubwa kwa raia nchini humo. Ripoti hiyo imeeleza kuwa mashambulizi dhidi ya raia yanaendelea, sababu kubwa ikiwa ni wahalifu wana imani hawatawajibishwa, na kuwataka maafisa wa ngazi za juu wa serikali na jeshi kuwajibika kwa uhalifu mkubwa, na wasipofanya hivyo hawataweza kuona ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu ukimalizika nchini humo. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Lea Mushi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye basi tutaelekea mashinani na tunarejea hapa makao makuu ya Umoja Mataifa kusikia hali ya kidijitali ya wanawake na wasichana katika ulimwengu wa sasa. Salia papo hapo, usiende mbali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Naam, unaendelea kusikiliza habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia kupitia televisheni mbalimbali wa shirika duniani. Na unaweza pia kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa, makala, habari kwa picha na kadhalika. Mimi ni Flora Nducha, tunasonga mbele na mada kwa kina. Basi sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Mkutano wa 67 wa kamisheni ya hali ya wanawake duniani CSW 67 umeingia siku yake ya pili hii leo, na kubwa linaloangaziwa ni matumizi ya teknolojia Katika kumwezesha mwanamke na mtoto wa kike. Nchini Tanzania, kama ilivyo katika baadhi ya mataifa mengine, sheria ya ardhi inampatia fursa mwanamke kumiliki na kutumia ardhi kama mwanaume, lakini changamoto ni utekelezaji wake. Ni kwa mantiki hiyo basi, shirika la kutetea haki ya ardhi kwa wanawake Landesa barani Afrika lilianzisha kampeni itwayo Linda Ardhi ya Mwanamke, ambayo kitaifa ilianzia Tanzania. Na ili kufikia hata wanawake walioko vijijini, mkurugenzi wa Landesa barani Afrika Dr. Monica Mhoja, kwa kushirikiana na wadau wa kampeni ya Sheria Kiganjani walio na app ya kutoa huduma mbalimbali, akabuni kupitia ufadhili wa taasisi ya Betha Foundation sehemu ya huduma ndani ya app hiyo, na inaipatia jina Mwanamke na Ardhi. Je, inafanyaje kazi? Assumpta Massoi wa Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa amezungumza na Dr. Mhoja ambaye anashiriki mkutano wa CSW 67 na anaanza kuelezea walichokifanya baada ya kubuni huduma hiyo Mwanamke na Ardhi.
Na kitu tulichokifanya sasa, kwa sababu si wanawake wengi vijijini wana simu za hizi simu janja hizi za kisasa.
Simu janja za kisasa.
Kwa hiyo tulichofanya ni kwenda vijijini, baadhi ya hivyo vijiji kuangalia. Tulichagua mkoa wa Pwani na pia wilaya ya Kinondoni, maeneo ambayo yako ndani zaidi na hususan wajane.
Ndani.
Tulichukua chama cha wanasheria cha wajane Tanzania, chama cha wajane Tanzania, ili kupata watu wawili katika hicho chama watakaowasaidia wajane. Na vijijini tukaenda kijiji cha Chamgoi na kijiji cha Ngarambe Rufiji, tukapata mkoa wa Pwani, tukapata viongozi wanawake na wanaume tuliwapata wenye viti wa vijiji, watendaji, mabwana shamba, maafisa maendeleo, wale tukawaita ni kama wahamasishaji au machampion.
Mkoa wa Pwani huko.
Tukawafundisha sheria za ardhi na tukawafundisha namna ya kutumia ile app segment ya Mwanamke na Ardhi ndani ya Sheria Kiganjani, ambayo jinsi ilivyofanyika, kwa sababu tunajua vijijini wakati mwingine hata kupata mtandao ni shida. Kwa hiyo ndani yake kulikuwa na tool ambayo kama mbinu ambayo ndani yake kwenye hiyo Mwanamke na Ardhi app segment, kipande cha hiyo kinachomgusa mwanamke na masuala ya ardhi, ndani yake sasa kukawa na hicho kipande cha ubunifu wa teknolojia wa kukusanya taarifa.
Kama mbinu tuseme, yani. Mwanamke
Zikishakusanywa taarifa, hata kama hakuna mtandao, huyo mwenye simu yake janja ambaye tumeshamfundisha anaweza akawa labda ni mwenyekiti wa kijiji au ni mwanamke ambaye ana hamasa pale kijijini ambaye anayo simu janja. Ndani ya hiyo simu janja yake anaweza akawekewa hiyo Mwanamke na Ardhi na huo ubunifu wa hicho kipande ambacho kinamsaidia yeye. Kwanza yeye atajisajili, akishajisajili basi jina lake, mimi nikifungua niliyeko mjini laptop yangu au mwanasheria wa Sheria Kiganjani, tutaona kabisa kwamba mtendaji wa kijiji cha Ngarambe leo ameweza kusajili wanawake wenye matatizo labda ya mirathi, labda wamedhulumiwa mashamba, wajane au watoto yatima ambao wamekwenda kama kundi kusaidiwa. Na ndani yake tutaona kwamba namna gani wale amewasaidia. Ndani ya hiyo ubunifu huo wa teknolojia pia Sheria Kiganjani wana masaa siku nzima, masaa 24. Huyu champion balozi aliyeko kijijini anaweza akapiga simu kama kuna tatizo ambalo ni gumu, anaweza akapiga simu ili kuweza kutatua. Na ndani yake pia kuna maelezo ya kutosha ya masuala mbalimbali.
Na wanawake wanasemaje?
Baadhi ya wanawake wameweza kwa kusaidiwa kutumia huu ubunifu wa teknolojia, baada hata ya kupata mirathi yao wameweza wakalima, na katika kulima wamepata mazao, na katika mazao tuna kesi ya mama mmoja kule Ngarambe, naweza nikamtaja hata jina, anaitwa Doto.
Huyo Doto baada ya kupata ushauri wa kisheria kupitia ubunifu wa hii teknolojia, akagundua kwamba kumbe anaweza akakusanya wanawake wenzake wakawa na umoja, wakaenda kupata pesa za mkopo wa kule kwenye kata, na akaweza kufanya hivyo, wakaenda kuomba kijijini, wakapewa ardhi. Na ninapokuambia sasa hivi wana vikundi vya kulima kwa pamoja na mashamba ambayo wamepata kijijini, baada ya kugundua kwamba kumbe sheria ya ardhi ya vijiji inawapa haki. Walikuwa wajui, wako kijijini, hawaendi hata kuomba ardhi, wanaona kwamba labda hii ardhi tu ni ya wanaume, kumbe na wao wanaweza. Kwa hiyo wanasema imekuwa ni mkombozi wa kuwaondoa katika umaskini. Huyo mama anasema aliweza kulima, mtoto wake alikuwa hana ada, akasaidia familia. Mume wake alikuwa hali yake kuna kipindi anaumwa, babake mzazi alikuwa anaumwa, lakini wakasaidiana sasa na mume wake wakaweza kulipa ada ya huyo mtoto. Huyo mtoto ameweza kupata daraja la kwanza kutoka kwa mama ambaye amesaidiwa kutoka kwenye teknolojia ya sheria kiganjani ya ubunifu, akapata elimu, akapata kujua kwamba kumbe naweza nikapata ardhi ya kwangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo mama ana ardhi yake, analima ufuta kule Ngarambe kijijini, ana ardhi ambao wanalima pamoja na familia yake, na ana ardhi ya kikundi ya kina mama wanaenda kulima kwa pamoja kama kikundi.
Na sasa katika mkutano huu utatumia fursa yoyote, kuna fursa yoyote ambayo utatumia kuelezea kuhusu teknolojia hii?
Tutakuwa na siku masaa saa moja na dakika kadhaa ili tuweze kujadili na kutoa uzoefu wetu na mifano hai. Na mimi nitakuwa sehemu mojawapo nikizungumzia ni namna gani sheria kiganjani na mwanamke na ardhi up segment, jinsi tulivyofundisha machampion, wasaidizi wa haki za kisheria ambao wameweza kusaidia kuleta mabadiliko kwa kutoa msaada kutumia sheria kiganjani mwako.
Shukrani sana Dr. Mhoja Magoke na kila laheri katika mkutano huu wa CSW 67 hapa Umoja Mataifa. Na kama nilivyokuahidi, sasa tunarejea mashinani hapa hapa Umoja Mataifa. Nampisha Bi Sima Bahous. Huyu ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Umoja Mataifa la masuala ya wanawake UN Women, ambaye anatumia mkutano huu wa 67 wa kamisheni ya hali ya wanawake duniani CSW 67 ambao unaendelea hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa kupaza sauti juu ya aina mpya ya umasikini.
A new kind of poverty now confronts the world, one that excludes women and girls in devastating ways, that of digital poverty.
Aina mpya ya umaskini sasa inakabili dunia. Umaskini ambao unawaengua wanawake na wasichana kwa hali inayotia sana uchungu.
The digital divide has become the new face.
Na umaskini huo ni ule wa kidijitali.
The digital divide has become the new face of gender inequality, which is being compounded by the pushback against women and girls that we see in the world today.
Mgawanyiko wa kidijitali umekuwa taswira mpya ya ukosefu wa usawa wa kijinsia ambao unasababisha wanawake na wasichana kusukumwa nyuma kama tunavyoshuhudia katika ulimwengu wa leo.
That is why the work of the 67th Commission on the Status of Women, the work of the 67th Commission on the Status of Women could not be more timely nor more critical.
Ndiyo maana mkutano huu wa 67 wa Kamisheni ya Wanawake umekuwa ni wa wakati muafaka na muhimu zaidi kutimiza kazi yake.
Shukrani sana Bi Sima Bahous kwa ujumbe huo. Na wahenga walinena basi kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Nami nakunja jamvi kwa leo, tukutane tena kesho ili kuweza kukuletea jarida lingine. Lakini kwa sasa waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa mbalimbali nyingine, na tafadhali usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN, na huko kwenye Twitter basi rambaza kupitia HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Flora Nducha na kutakia kila laheri na kutakia amani na kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa hapa New York.